Mkuu wa gereza Kongwa, mrakibu mwandamizi wa magereza Tekla Erasto Ngilangwa ameipongeza serikali na uongozi wa jeshi kwa kutambua mchango na juhudi zinazofanywa na gereza la wilaya Kongwa iliyoko mkoani Dodoma. Pongezi hizo amezitoa tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2024 katika paredi inayofanywa kila Jumamosi gerezani hapo.
Pia nitumie fursa hii adhimu kabisa siku ya leo kama mkuu wa gereza kwa niaba yenu maofisa na askari, lakini nafikiri na wananchi wote wanaotuzunguka wilaya hii ya Kongwa kwa maana ya gereza hili la Kongwa. Siku chache zilizopita tuliweza kuibuka kidedea gereza Kongwa, tukatunukiwa cheti na zawadi kwa mabadiliko makubwa ya gereza Kongwa, lakini sio mabadiliko makubwa makubwa tu, lakini pia katika tasnia nzima ya urekebu. Tumekuwa tukifanya vizuri, lakini pia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu kupitia Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Injinia Masauni, ambaye aliweza kuona juhudi zetu kupitia mkuu wetu wa jeshi, afande wetu Kamishna Jenerali Alhaji Ramadhani Mzee Nyamka, ambaye aliweza kuyaona hayo tunayoyafanya gereza Kongwa na kuweza kumfikishia Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani. Lakini pia mambo yameonekana, tunafanya kweli, maafisa na askari mnafanya kazi kweli kweli. Tulipotoka Kongwa mpaka tulipofika na hata kupokea zawadi ya cheti cha heshima pamoja na zawadi. Tumepokea cheti cha heshima na zawadi, ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo sisi ile tunalithamini sana na ndio maana tunaishukuru sana serikali, lakini kazi yetu kubwa ni kwamba sisi tuna deni kubwa. Lazima tufanye kazi kwa bidii, kwa ari yote kwa ajili ya jeshi letu, lakini taifa kwa ujumla wake.
Na kwa upande wa cheo alichopandishwa mkuu huyo wa gereza kutoka mrakibu wa magereza hadi mrakibu mwandamizi wa magereza kama sehemu ya motisha kwake kutokana na kazi kubwa anayoifanya, hii hapa kauli yake.
Na niwatie moyo sana maafisa na askari, cheo hiki ambacho nimeweza kupata mimi kwa niaba yenu si changu peke yangu. Hiki cheo ni cha kwetu sisi wote, tena ni cha wilaya nzima, kwa sababu hii heshima ni ya wilaya nzima ya Kongwa. Kwa hiyo cheo hiki ni cha kwetu wote, kimetupatia heshima sisi wote. Sasa kupitia cheo hiki nina imani mkuu wa jeshi hatatuacha bure wote. Maofisa na askari wangu nina imani kabisa, kwa sababu nina uhakika pia na mafaili yenu. Kwa hiyo wote naamini tutakuwa tunapanda cheo moja moja kwa wakati wake, kwa kadri ambayo faili lake linaongea. Na kwa dalili hizi ni nzuri. Kwa hiyo niwasihi kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kufuata sheria, kanuni, taratibu za magereza, ili pia uweze kutunza faili lako liweze kukufikisha mahali fulani. Kwa sababu hata ukafanya kazi yako ukatumia nguvu vizuri ukafanya, kama huna nidhamu huwezi kusogea. Kwa hiyo haya yote yanaambatana, nidhamu, utiifu, kwa ujumla wake tunasonga mbele. Kwa hiyo hata ninyi ambao tabia zenu ziko nyuma nyuma kidogo, tunataka tusonge mbele wote. Hatusemi wote tabia zimenyoka, hapana. Na wale ambao bado mko nyuma hamuelewi, hebu eleweni, tuondoke pamoja gereza Kongwa. Kwa niwapongeze sana na niwatake tufanye kazi kwa bidii, maofisa kwa maaskari. Kongwa izidi kung'ara, izidi kufanya vizuri, tuzidi kumsaidia mkuu wa jeshi kazi.
Maafisa na askari wakiwa ni walimu wafungwa, mkuu wa gereza akaronga.
Na kupitia sisi hawa warekebishwa wetu kwa maana ya wafungwa, tunakuwa tumefanya kazi kubwa kwao, kwa sababu haya yote yamefanyika na wao. Maana yake nini? Wamerekebika, wameingia, tumewafundisha mambo mengi na tunaendelea kuwafundisha na tunao. Kwa hiyo huu mzunguko wanaendelea kupata elimu, wanapata elimu na wanarekebika, na hatuishii hapa. Kama mkuu wa gereza nimeanzisha program ya kuwafuatilia huko waliko ili kuweza kujua, je, haya tunayowafundisha yanawashika kweli, wanashika? Tumewafundisha masuala ya kilimo, bustani, kilimo cha mboga mboga, ufugaji wa ng'ombe, kuku, lakini ufyatuaji wa tofali za saruji, tofali za kuchoma, uchomeleaji, mafundi Kupaka rangi na mambo mengi kadha wa kadha. Kwa hiyo tutawafikia huko, wachache tutawafikia. Lengo ni kuhakikisha mfungwa akiingia, akitoka asirudi tena. Tunasema kufanya kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Kwa hiyo tunataka tupunguze wale wafungwa warudiaji, wale wenye vibaka vya bluu, wale wa kujirudia rudia. Tunataka tukomeshe kabisa, hususan gereza Kongwa, tunataka tuvifute kabisa visiwepo. Na kama vitakuwepo ni kwa kiasi kidogo, kwa sababu wale wapo wale watoto wasiofugika, wale watoto sugu. Ataenda atarudi mbishi, ataenda atarudi mbishi, lakini hata hao ifikie hatua wasiwe wanarudi. Magereza ibaki kuwa chuo na sio kwamba ni sehemu ya adhabu. Kwa hiyo mtu anapokuja afundishwe tabia na apewe ujuzi pia. Na niwapongeze kwa sababu mmekuwa mkifanya hivyo. Katika hilo ninawapongeza sana maafisa na askari wa gereza Kongwa. Kwa hiyo tutafanya hiyo ruti leo pia ya kuwafikia baadhi ya warekebisho ambao walipita hapa gereza Kongwa. Lengo ni kutaka tujue, lakini wananchi watuambie kule, je, wamewapokea vizuri? Wanafanya vizuri au wanawanyanyapaa? Kwa haya yote tutayafanya. Ndio kwa maana naambia mnapokuwa mpo na wafungwa mashambani kwenye vitengo vyovyote, hebu waelekezeni, wapeni ujuzi wa kutosha. Kwa sababu hawa ndio vijana na hawa ndio serikali ya baadaye na hawa ndio wananchi ambao wanatakiwa waijenge nchi yao. Kwa hiyo kuja gerezani sio kwamba hatakiwi huko uraiani, anatakiwa sana, lakini arudi akiwa amerekebishwa. Kwa hiyo nishukuru sana, lakini pia nishauri tu ni shauri wakuu wa magereza wenzangu popote nchini tuweze kuona umuhimu pia wa kuweza kuwafuatilia wale ambao tumeshawarekebisha, kwa maana wafungwa wetu, wanafunzi wetu, tufuatilie tuone je, wanafanya vizuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana maafisa na askari gereza Kongwa. Tuendelee na majukumu ya leo. Tutakuwa na baraza fupi la wafungwa humo ndani, baadaye tutaendelea na majukumu kama kawaida.
Aidha, mkuu huyu wa gereza mwenye kawaida ya kutoa motisha kwa maafisa na askari wanaofanya vizuri hakusita kuwamotisha askari walioonyesha unadhifu.
Leo tumekuwa na ukaguzi ambao ni ukaguzi wa kawaida wa utekelezaji katika majukumu yetu Jeshi la Magereza katika magereza yetu. Ni siku ya Jumamosi, siku yetu ya paredi, paredi ya mkuu wa gereza ambapo tumetekeleza mambo mengi. Tumeanza na mazoezi, niwapongeze kwa mazoezi yaliyofanyika, lakini pia kwa paredi hili na usafi ambao nimeweza kukagua. Mimi kama mkuu wa gereza nimeridhika na usafi wenu, lakini sio kwamba nimeridhika sana kwa sababu hamjafikia ile peak point ya usafi. Kwa hiyo niwapongeze wale ambao mmekuwa wasafi, mmeshinda leo, basi na wengine ambao mmekuwa na usafi wa wastani mjitahidi. Wiki ijayo katika paredi nyingine niweze kuona tunakuwa wasafi zaidi. Usafi na nidhamu kwa askari, kwa ofisa na askari, yani ni kama kujipaka mafuta wakati wote, uwe fatiki, uwe ulinzi, uwe popote, unapaswa kuwa msafi, uwe kazini, uwe nyumbani. Kwa hiyo tujitahidi usafi, lakini pia na mazingira yetu yanayotuzunguka yawe safi, tutunze mazingira yetu. Ukizingatia kipindi hiki pia ni kina milipuko ya magonjwa ya milipuko, kwa mfano kipindupindu, hapo Mpwapwa kimeingia mpaka Kongo kwa kiasi kidogo, lakini tunapambana kuepukana na hivyo vitu visitupate kupitia usafi. Nimewatangazia wiki iliyopita tuimarishe usafi, tufanye usafi, madimbu tufukie kwa ajili ya kuweza kupambana na hii kipindupindu, tuweze kupunguza gharama kwa serikali. Maana pale tutakapopata kipindupindu serikali itaingia gharama kututibia, na wakati vitu vingine tunaweza sisi wenyewe. Kwa hiyo naendelea kuwasisitiza tuweze kuona umuhimu wa kuwa wasafi zaidi. Sio tu sisi tukiambiwa paredi ndio tunakuwa wasafi, lakini na majumbani pia. Nilitangaza tutapita kukagua kambini kwa ajili ya kuangalia usafi kwenye majumba yenu. Kwa hiyo tutatekeleza hilo na litafanyika pia siku ya leo. Kwa mkuu wa gereza msaidizi pamoja na safu yako utapita kukagua mitaa ya nyumba za askari ili ziweze kuweza kubaini askari ambao ni wachafu, lakini askari ambao ni wasafi pamoja na maafisa.
Sawa afande.
Aidha, nimewapongeza sana maafisa na askari kwa usafi, lakini pia wapo ambao wamefanya vizuri siku ya leo. Wametumia muda wao vizuri. Nguo zao zimenyoshwa vizuri, wameng'arisha buti lao vizuri. Kweli mmetendea haki jeshi lenu. Kwa hiyo kama mkuu wa gereza, nyie mliofanya vizuri leo, wasafi wa leo, mko watano, wasafi wa leo, ninawapa zawadi. Nitawapa zawadi.
Dawa ya kiatu kopo moja moja kwa kila mmoja. Lakini pia nitawapa off. Kwa hiyo kesho mtapumzika. Wengine tutaendelea na majukumu kama kawaida. Na wewe mwingine jitahidi wiki ijayo uwe msafi zaidi ya huyu wa leo. Sawa sawa? Tunaelewana?
Je, maafisa na askari wanasemaje?
Ya, kwa majina naitwa Inspector Kenas William, ni afisa katika gereza Kongwa, ni afisa wa jeshi la magereza. Kweli sisi kama maofisa na askari wa gereza Kongwa tulipata butwaa, lakini tulipata furaha sana kwa sababu alipata kwa niaba yetu sisi kama mwakilishi wa gereza Kongwa, lakini mwakilishi wa ulinzi na usalama wilaya Kongwa alipata ile cheti cha ufanyaji kazi bora katika wilaya yetu ya Kongwa. Kwa kweli kwa nafasi ya pekee kama afisa wa jeshi la magereza nampongeza Afande Ngilangwa, ametutia chachu zaidi na sisi maofisa ambao tunafuata na askari ambao tunafuata ili tuwe na maendeleo zaidi. Afande Ngilangwa tuko naye kwa muda zaidi ya miaka 3 sasa. Tunafanya kazi, tumefanya kazi nzuri, tumefanya kazi za matofali. Mimi mwenyewe ni DPO. Ni DPO, nimefanya kazi Chitego huko, tumefyatua matofali, tulikuwa na Master Sergeant Diki, tumepiga matofali Sangudi, maofisa wengine wakina Makubi, Inspector Makubi, Mgunda, tumekaa kama DPO huko. Kwa hiyo ile ni chachu ya afande mkuu wa gereza kwa sisi maofisa na askari kutupa kitu ambacho alikuwa nacho. Kwa nafasi ya pekee pia tuna msaidizi wetu afande Gongoma. Kwa kweli tuko naye bega kwa bega katika utendaji wetu wa kazi. Maofisa na askari kwa pamoja tunafanya kazi kwa juhudi, kwa umoja wa hali ya juu. Kwa kweli kama ile slogan yetu ya jeshi, nidhamu na ushirikiano ndio nguzo kuu ya mafanikio bora. Tuna mafanikio chanya. Sisi kama Wanakongwa tumeishikilia na tunaenda nayo pamoja. Kongwa problem.
Kwa askari namba B 5038 Sergeant Pendaeli wa gereza Kongwa. Mimi nashukuru sana kwa cheti ambacho tulipatiwa gereza Kongwa, kwa maana ya mkuu wa jeshi la magereza kutambua juhudi zetu maafisa na gereza la Kongwa, na hii ni matokeo ya kujituma na ushirikiano mkubwa ambao upo baina ya maafisa na askari pamoja na mkuu wetu wa gereza Afande SSP Ngilangwa. Tumefurahi sana kwa kweli kwa mkuu wa jeshi Afande CGP kwa kutambua mchango wetu sisi wana Kongwa. Kongwa problem, Kongwa solution.
Mkuu huyu alimalizia paredi yake kwa kuongea na wafungwa na hii ikiwa ni sehemu ya utaratibu wake.
Habari za asubuhi. Mmeamka salama? Mko poa? Mbona mnajibu kama mjaamka salama? Habari za asubuhi. Kama wanaume salama. Habari za asubuhi? Salama. Mmeshiba, mwanaume aliyeshiba amelala, alikuwa amekula, hajalala na njaa. Habari za asubuhi? Mabusu vipi huko? Mmeamka salama? Kuna changamoto zozote? Shida? Tuko sawa, si ndio? Kwanza mabusu ni wapongeze sana. Mjipigie makofi wenyewe. Mmeona umuhimu wa ziara za waheshimiwa majaji, lakini mmeona matokeo ya mahakimu wetu namna wanavyofanya kazi. Mahakimu wa wilaya yetu ya Kongwa, lakini pia wilaya karibu Mpwapwa, wanafanya kazi zao vizuri sana, si ndio? Lakini mheshimiwa jaji naye kapita juzi amefanya kazi zake nzuri sana. Kwa hiyo tuwapigie makofi kwa ujumla na huku. Tupige makofi. Kwa nini nasema hivi? Mahabusu 8 mmefungiwa komito, si ndio? Juzi, si ndio? Kwa hiyo tunategemea kuwapeleka Isanga ili muweze kusikiliza kesi zenu, muweze kupata hatima yenu, si ndio? Kwa hiyo najua hiyo imekuwa furaha sana kwenu kwa sababu pia kukaa muda mrefu gerezani sio sawa. Ila kwa gereza Kongwa tunashukuru mahakama za karibu wilaya Mpwapwa, lakini wilaya Kongwa wanajitahidi kukimbiza kesi na nyenye mnaona matokeo, si ndio? Haya, tunashukuru sana. Basi na nyie mahabusu mtakapokuwa mmebakia, najua mtakuwa mmebaki wachache sana. Endeleeni kuwa na subira, endeleeni kuwa na utulivu. Mkitafakari kesi zenu, ukweli na uongo unajulikana, lakini na wewe mwenyewe ndio unajua ulifanya au hukufanya.
Fanya. Lakini sheria inachukua mkondo wake, haki inatendeka, haonewi mtu. Sawa sawa sawa. Lakini pia kwenu wafungwa, na wasisitiza tu na kuwahimiza tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Tupo na kazi zetu za msimu huu. Sasa hivi tumeshavuna, si ndio? Kwa ni wakati wa kula, si ndio? Asiyefanya kazi na utakula ulicho, utavuna ulicho. Na nyie mmevuna, tunawashukuru na tumepata chakula kwa kweli. Gereza Kongwa tuna uwezo tu wa kuweza kula kwa miezi kadhaa na pengine hata kwa mwaka mzima tunaweza tukajitahidi. Kwa hiyo niwapongeze kwa sababu tunaambiwa lazima tufanye kazi, tujilishe, tujitosheleze, tule kwa yale mazingira ambayo tunaweza. Kwa mfano alizeti, mahindi tunalima vizuri na tunajitosheleza Gereza Kongwa. Lakini tuendelee kuongeza ari, ifikie hatua tujitahidi kufanya vizuri, tupate mazao mengi, tulishe hata wenzetu. Sawa. Kwa kipindi hiki ambacho tumemaliza kazi zetu za mavuno na wenzetu huko kambi Mkoka tutawatembelea, tutafika, tutaongea nao, tuwapongeze. Kambi Manyata pia. Lakini kwa ujumla niwapongeze sana wafungwa kwa kazi nyingi mnafanya, kwa kazi ngumu, kwa kazi nzito, kwa kujituma kwenu. Lakini kama ambavyo nilikuwa nimewaambia kama mkuu wa gereza pamoja na uongozi, kwa maana ya wafuasi wangu ambao tunafanya nao kazi, utaratibu wa gereza Kongwa ambao tumeuweka, lakini sio utaratibu wetu tu, ni utaratibu wa jeshi. Kwa hiyo ni utaratibu wa mkuu wa jeshi, kwa hiyo tunatekeleza maelekezo yake. Kwa hiyo tunakuwa na utaratibu wa kuwatembelea ninyi. Nilishaongea na nyie wiki iliyopita nakumbuka, na nilikuwa nikiwaambia mara kwa mara, ukifundishwa fundishika, ukielekezwa elewa, kama hujaelewa uliza. Yaani hapa ni chuo, hapa tuko darasani. Sawa sawa? Tunakupa uende genge labda la tofali za saruji. Pale kuna somo pale. Unaambiwa mfuko mmoja ndoo 20, nusu mfuko ndoo sijui 19. Si ndio? Kwa mahesabu yale mnayofundishwa na mameja yale, myashike vizuri ili tutoe tofali 25 kwenye mfuko. Majengo ya serikali tunajenga sana. Tofali 25 kwenye mfuko huu mmoja. Lakini pia tofali za inchi 5 za ujenzi wa kawaida. Myajue yale mahesabu vizuri, kwa sababu utakuwa jela kwa kipindi kadhaa, utatoka, utaenda kuendelea na maisha yako huko nje. Kwa hiyo ule ufundi uchukue, wewe wa kuchomelea vile vile, wewe wa ufugaji vile vile, wewe wa shambani vile vile, ujue kwamba hindi linapandwa kutoka hindi moja mpaka lingine ni sentimita ngapi, uelewe, ili ukitoka hapa ukafanye kilimo ambako ni kizuri. Mheshimiwa Rais anawategemea sana ninyi kwa sababu ndio wananchi wake. Si mnanielewa? Yaani nyinyi ndio wa kujenga nchi. Kwa hiyo mmefanya kosa, mmekuja jela, mnajifunza. Ukitoka unabadilika kabisa, usirudie makosa. Usirudi jela, kataa kurudi jela. Sawa sawa? Mimi nataka nikomeshe kabisa zile blue blue zile. Hapa blue naziona ziko chache sana, siwapendi blue. Kwa sababu blue unakuwa kama vile hujafundishika. Sasa sisi hapa tunawafundisha, tuna darasa hapa la watu wazima, msiojua kusoma na kuandika. Si mmeshajua kusoma hapa? Mtu ameingia hapa hajui kusoma hata kuandika, lakini uongozi wa gereza tunawafundisha elimu ya watu wazima, si ndio? Sasa unatoka umeshajua kusoma na kuandika, japo mahesabu ya hela mnayajua, yaani nyie hela mnahesabia, lakini nikikwambia soma hapa shida. Ndio maana tumeanzisha lile darasa na ndio maana zile mbao zile za kufundishia, sawa? Kwa hiyo kama hujui kusoma usijifiche. Jitokeze ukiwa hapa jela ili unufaike. Tuna walimu, tuna mameja walimu, wakati mwingine nyinyi wenyewe mpo walimu, mabusu walimu wapo, tutawafundisha na tutafundishana. Kwa hiyo utatoka umenufaika kwa mambo mengi, sawa sawa? Sasa leo mimi naenda kuwafuatilia wenzenu. Nikiongea na maanisha, sio huwa naongea story. Naenda kuwafuatilia wenzenu ambao tayari wameshapita hapa, tumeshawatoa. Na hii ni mara tunafanya mara kwa mara tunafuatilia, lakini leo nawafuatilia. Nitaenda mpaka Chitego. Kilomita 100 kutoka hapa kwenda. Kwenda na kurudi ni kilomita ngapi? 200. Sinatumia gharama mimi hapa. Sinatumia mafuta. Sinatumia muda. Lakini nafuatilia. Sina upendo lazima uwemo. Si ndio? Lakini lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais kazi.
Lazima tumsaidie mheshimiwa afande mkuu wa jeshi nini? Kazi. Ndipo tunatekeleza majukumu kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunaenda kuwafuatilia na tutajua kazi wanazozifanya. Je, wanafanya kama tulivyowaambia? Wamejirekebisha? Wanakaa vizuri na familia zao? Kwa hiyo tunapowaambia mbadilike, mkitoka msirudi, tunamaanisha. Kwa hiyo tunawafuatilia huko. Usije ukasema mimi naharibu haribu tu nadanganya hapa nitaondoka, kwani Ngilangwa atanikuta wapi? Baba, nakufuata. Kwa hiyo hiyo imeenda hiyo, si ndio? Umefanyaje? Hapa ujanja ni kubadilika tabia. Sawa? Safi eh? Wi. Wi. Wa. Safi.
Ikumbukwe kuwa tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024 katika ukumbi wa Jenerali Venance Mabeyo jijini Dodoma, kwenye sherehe za utoaji sifa na zawadi kwa watumishi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi waliofanya vizuri, Gereza Kongwa lilipewa cheti, huku waziri mwenye dhamana Injinia Yusuf Masauni kwa mamlaka aliyopewa akimpandisha cheo kimoja mkuu wa gereza kutoka mrakibu wa magereza hadi mrakibu mwandamizi wa magereza. Kutoka Gereza Kongwa ni mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza
katika majukumu,